Serikali ya Tanzania imewarejesha nchini Watanzania 119 ambao walikuwa wamekwama Abu Dhabi, Dubai kufuatia kuzuiwa kwa safari za ndege kutokana na mlipuko wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya corona COVID-19. Ndege ya Fly Dubai imewarejesha Watanzania hao waliokuwa wamekwama Abu Dhabi, Dubai tangu tarehe 25 Machi mwaka huu serikali ya Falme za Kiarabu ilipotoa zuio la kuingia na kutoka kwa ndege. Ndege hiyo imewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere saa 8 mchana leo Alhamis tarehe 21 Mei 2020 ikiwa na Watanzania 119. Kabla ya ndege hiyo kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa Watanzania hao walionekana wakiwa na nyuso za furaha na shauku ya kuonana na ndugu zao. Tunashukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kuweza kuturejesha nyumbani. Binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa juhudi zake za kuturejesha. Pia nashukuru ubalozi wa Tanzania katika Falme za Kiarabu kwa msaada wa hali na mali pamoja na nchi za Falme za Kiarabu na Watanzania kwa umoja na upendo, kwani wengine tulikuwa hatuna fedha ya tiketi, lakini kwa umoja tumeweza kuchangiwa na kurejea tena nchini kwetu, amesema Mohamed Juma Omari. Kwa upande wake, Bi Christina Magige ambaye alikuwa amekwama Dubai kwa miezi mitatu ameipongeza serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Falme za Kiarabu kwa kuweza kutoa ndege ambayo imeweza kuwarejesha nyumbani. Naipongeza sana serikali yangu ya Tanzania kwa kuweza kufungua viwanja vya ndege, ambapo kwa kufanya hivyo imetusaidia sisi wa Tanzania tuliokuwa nje ya nchi kuweza kurejea nchini leo, amesema Bi Magige. Tarehe 15 Mei 2020, jumla ya Watanzania 246 waliokuwa wamekwama katika miji mbalimbali nchini India kutokana na zuio la kuingia na kutoka kwa ndege za kimataifa lililowekwa na serikali ya India kama hatua mojawapo ya kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya COVID-19 walirejea nchini.